Bwana Yesu asifiwe. Poleni na msiba wa kina mama, wachungaji, makamu askofu, wainjilisti, mama wachungaji, watu wote mlioko meza kuu, poleni sana na msiba na itifaki imezingatiwa. Mama yetu Mama Diki, Mungu akukumbuke. Tunaweza tukasema maneno mengi na mazuri kuanzia asubuhi mpaka jioni, tusiweze tibu kidonda chako. Na kufananisha, sisi wana siasa tuna maumivu mengi. Kwa wakati mwingine tunaanza kuwakosea wachungaji, mnatakiwa kutusamehe. Inawezekana tukaongea vibaya au tukaongea vizuri, lakini ni sawa na huyu mama leo amepata jeraha la kupoteza mtoto, amemuona anaenda kumpumzisha. Lakini sisi wana siasa kupoteza mtoto na kuto kumuona kabisa, hata mimi leo mwenyekiti, ni jambo la kawaida. Ndio maana tunalia, ndio maana tunajaribu tutoe hisia zetu, tuwaeleze mjue nini kinaendelea. Leo watumishi wa Mungu, najua hata hili inawezekana wanaweza akatumia kama chambo ili mkaogopa hizi nguo, lakini nataka kuambia wananchi wote, Chadema iko kwenye nafsi ya mtu, kwenye moyo, haiko kwenye nguo. Kwa maana hiyo, hata leo tungeweka bendera isingekuwa zaidi Chadema. Tusipoweka bendera isingekuwa zaidi. Chadema iko kwenye mioyo ya watu. Wapo watu hapa wa kawaida kabisa, hawavai nguo, hawafanyi chochote, lakini ni wanachadema sana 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 sana. Kwa hiyo niombe wanachadema, tumelaumu, tumesema wanafamilia pengine na kuchanganyikiwa. Tuna wadau wengi sana sasa hivi kwenye chama chetu wanaogopa kwa sababu ya vitisho vilivyopo serikalini. Sasa hivi tumetiwa hofu. Kuwekwa mwenyekiti wetu wa chama ndani ni dalili za kutiwa hofu ili watu waiogope Chadema. Wachungaji wakisemea Chadema wanafungiwa makanisa yao. Kwa hiyo hacha sisi tuwasemee, hacha sisi tuseme. Leo Askofu Gwajima amesema angekufa mtoto wa Majaliwa, angekufa mtoto wa mimi Gwajima, ulikuwa mfano. Lakini aliweka mfano pale tu alipopotezwa ndugu yetu Mdude, tumeambulia kuona damu na jinsi walivyokuwa na mburuta, hatujamuona mpaka leo. Aliyekufa na kupotea sio mtu, aliyewekewa mfano ni mtu. Leo kanisa la Gwajima linafungiwa. Niwaombe wachungaji, tunasema kwa sababu tunajua jinsi gani mnatupenda, mnatuombea na kuombea serikali iwe na amani, lakini kuna watu wanavunja amani makusudi ili wawape kazi ya kuomba. Na sisi tuko tayari, tutaendelea kumwomba Mungu kwa sababu tunajua Mungu ndio mweza wa yote. Lakini leo sio ajabu ukisikia mwenyekiti aliyekuongea pale hayupo. Sisi tumeresign, tumekubali. Niko tayari kuongea na kupotea, ila sitanyamaza mpaka kufa. Niko tayari kuongea na kutekwa, nikauawa, nikafungwa, nikaacha historia watoto wangu wakabaki kwenye nchi ya asali na maziwa, wakaendelea kuwaombea wengine wasipotee. Ninawashukuru wachungaji, lakini sisi leo hapa Ilondo ni mdau wetu, ametusaidia mambo mengi. Tunajua kabisa anajua umuhimu wa Chadema. Familia nzima hapa wanajua umuhimu wa Chadema. Kwa leo tu kwamba wameghafilika na kusema hawataki bendera na nguo, mimi nimewasamehe bure. Wanaogopa vitisho vya hii serikali kandamizi inayoumiza watu.
Asante sana mheshimiwa.
Asanteni, sisi tunawapenda sana, tunawapenda kama chama na tunawahitaji. Tunaomba wachungaji muendelee kutuombea. Tunaenda kwenye uchaguzi, muwe na amani. Sisi tumesema no reforms, no election. Hatutaingia kwenye uchaguzi kama sio wa huru na haki mpaka
Kwa muda ule wakati tuko hapa tulistopisha kwa ajili ya wachungaji wakati wanaingia. Kwa hiyo nishukuru tu kanisa kwa utaratibu mliouweka, lakini nitoe pole sana na sitaendelea na yale niliyokuwa nazungumza muda ule kwa kuwa muda hatuna. Hivyo nimwombe katibu wangu wa wilaya aje hapa amlete mwenyekiti. Itifaki ya chama imezingatiwa.